Wa Tanzania, natumia neno ndugu, kama wengine watumii ndugu watatusamehe, kwa kuwa ndilo liloasisi taifa letu na uhuru wetu. Kulikuwa na kanuni ya Mwalimu ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu. Na sisi kwa kuwa itikadi yetu ni ya utu, tunatumia neno ndugu. Kwa hivyo, naibu msajili, kama nitakuvunjia heshima, naamini udugu ni zaidi ya heshima. Ndugu zangu, tuko hapa ili tubadilishane mawazo, ili tushirikishane kwamba tuko wapi kitaifa katika demokrasia, nchi yetu leo iko kwenye hali gani, na kesho tunategemea kwa kudra za Mwenyezi Mungu itakuwa kwenye hali iliyo bora zaidi. Inabidi tutumie lugha iliyo chanya na lugha yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa kuwa anasema maneno yanaumba. Ukizungumza hasi, kila unaloliomba utalipata hilo hilo. Sisi watu tunapenda kutumia lugha chanya kwamba kesho itakuwa ni bora zaidi kuliko leo. Niwapeni pole sana wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu kwa kazi kubwa mlioifanya ya kidemokrasia ndani ya chama, mkaweza kufanya uchaguzi kwa hali ngumu sana, tunajuana sisi wenyewe, na mkajitolea mali zenu kwa hali na mali, na hatimaye mkaweza kupatikana viongozi wa kuwakilisha kwenye mkutano mkuu kutoka kwenye kila jimbo la Tanzania. Na kaimu katibu mkuu ameniambia mpaka jana jioni mlishafikia zaidi ya 72% ya wajumbe wote ambao walitakiwa kufika. Hongereni sana sana sana, mmefanya kazi kubwa. Kazi hiyo ni ya kwenu, mliomba nyie, na kazi hiyo dunia ya leo inaamini kila jambo lina gharama, lakini gharama inayoaminika duniani leo hii ina vigezo vikuu vinne. Kigezo cha kwanza ni utu, dignity. Kigezo cha pili ni utulivu wa fikra. Kigezo cha tatu ni rasilimali muda, na kigezo cha nne ndio rasilimali fedha na yale mengine. Kwa hiyo kwa kutumia utu wenu na utulivu wa fikra, bila migogoro, bila kugombana, bila kupigana, mmefanikisha zoezi hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana sana. Niwaombe ndugu zangu, tutajitahidi kutumia rasilimali muda vizuri leo ili mkutano wetu uishe salama salimini. Kwenye hotuba yangu nitasema machache kidogo kuhusu hilo, lakini kwa sasa tu itoshe kusema wale wageni wetu tuliowaalika ambao wameweza kuzingatia muda na wameshafika hapa kutoka pande zote, viongozi wetu wa kiroho, naibu msajili wa vyama vya siasa kutoka Zanzibar mpaka hapa, kutoka Twaweza, kutoka Nyerere Foundation, ubalozi wa Marekani, viongozi wa vyama vya siasa. Utamaduni wa Tanzania ni mzuri, naona vyama vya shindani wamemweka naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania bara katikati, ni marafiki tu, hawana matatizo. Kwa hivyo ni jambo la heri. Naona katibu mkuu wa ACT Wazalendo dada yangu Doro Semu anasalimiana na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, ni jambo la heri. Inajenga utamaduni kwamba Tanzania kwanza, vyama baadaye. Tanzania kwanza, vyama baadaye. Sisi sote ni Watanzania na Tanzania ni yetu sote, na tunataka tufanye Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Yuko askofu mmoja wa kanda ya kaskazini mstaafu anasema, matendo yetu mema tunayoyafanya hapa duniani leo ni sauti huru na hai, miili yetu ikiwa kaburini.
Ni jambo la heri. Matendo yetu mema tunayoyafanya tukiwa duniani leo ni sauti huru na hai miili yetu ikiwa kaburini. Na huyu si mwingine ni Baba Askofu mstaafu Dr. Martin Fataeli Shao, kwamba matendo yetu mema. Kwa hivyo mambo yote mema tutakayofanya leo na tunaendelea kuyafanya kwa taifa letu la Tanzania yatakuwa sauti huru na hai miili yetu ikiwa kaburini. Kwa mfano, Baba wa Taifa, mpaka leo hii tunamsikia Mwalimu Nyerere kwenye vyombo vya habari, ni matendo yake mema, anaongoza taifa hili wakati hayupo duniani. Yafaa na sisi tuwe ni kielelezo sahihi cha hayo. Niwaombe kwa utulivu mkubwa na kwa unyenyekevu mkubwa na kwa imani kubwa ya NCCR Mageuzi kwa Watanzania, na kwa kuwa mkutano huu unasikilizwa moja kwa moja na Watanzania wote, tuonyeshe heshima hiyo tuliyopewa, nafasi hiyo tuliyopewa, tuwe ni kielelezo cha unyenyekevu, na tukiwa wanyenyekevu tutaheshimika, tutoke kwenye mkutano huu salama. Kwa hayo nipende kutamka sasa mkutano huu nimeufungua rasmi. Asanteni sana.